Ya leo yule mbwa mina yeye basi, kama mkiniona naye nipigeni mawe mpaka kufa, na ukinitaja jina lake hata polisi naenda kushitaki. Yani sitaki mazoea naye, kiufupi kwangu amesha kufa. Sitaki hata ndugu zake, mashemeji, mawifi chafuta wote nawaona nuksi, wakae mbali, shobo sitaki. Nikona hata sura lake kichefuchefu, mina chafukwa da selewi huyu mjusi kenge maji nilitoa wapi? Na nisiwe mnafiki, namchukia namwombea mabaya. Ningelikuwa mchawi ningeliloga lifie mbali, hata akiomba nyama pewe bamia yamkute mabala. Sikajiona matawi kamwaga mboga na mwaga ugali, na kama mkiniona naye swakili zangu ntakuwa nimerogwa, eti nirudi tena kwa yule mbwa, swakili zangu ntakuwa nimerogwa. Hata nikipo.
Basi jamaa kanikalisha alafu mwisho wa siku mimi sina chochote hapo. Wahudumu.
Abe.
Huduma vipi? Njoo basi unisikilize kwanza hapa kuna maoni. Vipi dada mzima?
Safi kwema.
Uko poa?
Niko poa mzima wewe?
Sawa. Mbona kama umepoa hivi? Kuna shida?
Hapana, niko sawa kabisa kaka.
Ah, uko sawa.
Mm.
Nataka kinywaji.
Kinywaji gani?
Naomba soda kwanza.
Soda gani?
Nipe 7 hapo ipo.
Hapana. Kuna Mirinda na Coca na Pepsi
Mirinda na Coca. Pepsi big au Pepsi ya kawaida?
ya kawaida.
Ngie Pepsi. Ya baridi lakini.
Sawa.
Haya sawa. Unaona unakuja naambiwa kutumia, tumia uje nilipe, alafu mtu mwenyewe asije. Kia changamoto ndio hapo, changamoto naambiwa kulipa. Mche tu dada yangu utakomaa hivyo hivyo. Mimi ni msela sio, hawezi kuniangusha. Ngoja niagize tu nitumie. Ni shilingi ngapi kwanza sijauliza hiyo. Ni saba. Fungua tu, hamna shida. Maana jamaa namkubali na hela hiyo.
Karibu.
Asante sana. Wewe unakuja ili jua lilivyo kali hivi na soda ya baridi da. Nasikia amani kinoma. Sema jamaa kaniweka sana da. Sio mbaya hapa kuja.
Bwana Masunga vipi?
Fresh mwanangu vipi?
Safi kama kawa. Safi mambo mengine.
Nimekaa.
Na ulishaagiza kitu chako cha baridi hapa Pepsi.
Hii saa ya kwanza mwanangu.
Ya ngapi?
Pili mwanangu, sio jua lenyewe kali.
Siwazi. Hela hii.
Eh, mwanangu umekalisha kiukweli yani.
Bwana mimi nilikuwa napanga nguo, nina dharura ya kutoka.
Ndio.
Mpaka nikakuita hapa. Nilitaka uniangalizie pale maskani getoni. Sina, nimekosa mtu wa kumwachia.
Kalisi mzee ameniingiza mjini ndio.
Nisingefanya hivyo. Wewe ni jamaa yangu sana.
Maana unaambiwa tu agiza agiza.
Hapana Masunga tena, mimi na wewe tena
Shangaa mzee unaagiza hapo unakuja kuambiwa oh. Yeye anakukubali. Yeye kunikalisha.
siwezi nikakufelisha. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuita hapa, mimi nina dharura. Mimi nataka uniangalizie pale maskani. Mimi nataka nitoke, nina safari ya kuelekea Dodoma ya kutoka.
Ya kutoka.
Kwa hiyo nimeangalia vijana hapa, kaona wauni wengi sana, ila nikaangalia kuna jamaangu Masunga hapa, naweza nikamwacha pale magetoni maskani pale ninapokaa, nikakuta vitu vyangu hata kama nikirudi viko safi.
Ndio. Nataka niambia kwamba leo nataka kukalale Tabora.
Ndio nimekupigia simu, nataka nikalale Tabora
Sawa kabisa.
asubuhi ndio niende Dodoma.
Kwa hiyo nataka niachie nyumbani kwako pale nikuangalizie.
Ndio,
Sawa, hujakosea. Maana ukiangalia tunavyoishi mimi na wewe jamaa yangu ni ndugu.
ndio,
Mali yako mali yangu. Nasemaga Waswahili changu, chako chako changu. Unaona?
ndio,
Kwa hiyo mimi nahisi kwamba hujakosea.
ndio.
Binafsi hujakosea. Kama ni hiyo swala, ondoa wasiwasi.
Asante sana. Maana nilikuwa na unajua masuala, ndio maana nakukubalisha.
Usijali. Wewe ndugu yangu, maana siwezi kukuangusha ndugu yangu. Yako tena. Sana. Yaani wewe maliza wasiwasi. Kila kitu kiko sawa. Na kuhusu swala la ghetto si ndani ni kila kitu. Mimi nitaangalia. Sawa.
Kwa nadhani hapa tunaweza tukaongozana hadi nyumbani.
Ndio.
Kabidhi ufunguo, mimi nichukue begi kwa sababu nimeacha nimepanga nguo, nipigie boda niingie mimi niondoke.
Maana sasa hivi najua vibaka ungeondoka tu kafunga papo, vibaka anachukua nini?
Ni wengi sana.
Wanachukua nani?
Ningekuta wameniosha.
Ya mwanangu umeniokoa hapa.
Soda.
Umeniokoa.
Vitu vidogo sana.
Sasa sawa.
Nadhani tuondoke.
Ndio, lakini sasa kuna bili mzee.
Malizia soda twende.
Ondoke.
Masuala ya bili mimi nitalipa.
Ndio. Si mimi nitaje chukua.
Nilipe.
Sawa. Dada. Njoo.
Anti anadaiwa shilingi ngapi huko? 1400. Okay.
Dada asante.
Hapa tunaweza tukaondoka.
Hamna shida. Maana mimi hofu yangu ilikuwa ni hii tu. Kwamba jamaa asingetokea hapo ashakia tu. Vua suruali mwanangu, nilihisi kwamba hautakuja.
Nisingefanya hivyo. Nisingefanya hivyo. Siwezi nikafanya.
Kama mwaka jana anaambia vua suruali sasa.
Yaani njaa mpaka unaweza ukahisi usingizi. Da. Nina njaa jamani. Yaani njaa mpaka unahisi usingizi jamani. Haya bado kalala. Haya. Si.
Mke wangu. Mke wangu.
Be.
Mke wangu, shida nini? Eh? Mbona umekaa mlangoni mama?
Yaani hapa nimekaa hata sielewi. Vipi, umeamka salama?
Mbona mke wangu? Kuna pesa hii hapa, mimi nenda kachukue mboga, sawa? Nenda pale kwa Mama Juma. Kafanya mazingira yote ya mboga. Mwambie mchicha kujazie jazie, sawa? Mchicha, nyanya chungu, sijui nini na nini. Wewe mwenyewe mwanamke.
Sasa mume wangu jamani, 500 jamani.
Sawa. Panapopelea mwambie Mama Juma akujali. Siku nyingine tukipata tunamrudishia hela yake, sawa?
Haya bwana, sawa.
Usijali. Sawa mama.
Sawa.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda.
Haya, fanya wahi basi eti.
Nawai.
Maana njaa sana mmeo. Sawa. Niko ndani.
Sawa. Sawa.
Usichelewe.
Bwana mimi sielewi bwana.
Usipite kwa shoga yako.
Ah.
Sawa.
We Madi. Madi. Nisubiri twende wote sokoni. Ah, we. Poa mambo. Poa mzima. Uko poa?
Huyu mwana ndesha huyo.
Hatari huyo boda yuko vizuri. Nimekukubali.
Basi usubirie jamaa ondoke naye kwa sababu hajaelewi.
Inabidi unisubirie sawa. Wewe ingie ndani hapo. Haina noma. Karibu.
Haya noma.
Karibu.
Sasa nyumbani.
Ndo hapa mimi hapo. Eh?
Hey, wewe na.
Pana mazingira ndo kama unavyoyaona.
Eh.
Kuna maji hapo dukani hapo.
Pale mbele pale.
Hapo moja kwa moja. Eh?
Mwanangu, unajua mimi nilichukulia poa poa.
Hamna, kawaida, mambo madogo hayo Masunga.
Mwanangu ushajipata mwanangu wewe. Na hiki kiduka ni duka chako hiki.
Cha kwangu hicho maji ni mimi.
Bajaji pale nini wewe mwenyewe. Wewe mwanangu ni hatari, ushajipata mwanangu.
Hamna, kawaida tu.
Kwa sababu nilichukulia mimi mwanangu hii ghetto la kawaida mwanangu sio.
Tuingie ndani. Hamna.
Yaani mwanangu karibu.
Bana, karibu.
Sana.
Mazingira hapa ndo maskani.
Eh,
Mlango wenyewe.
bonge la kambangalao mwanangu hili.
Mwanangu, karibu.
Ah, ndio hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo maskani babu.
Ni getoni.
Mazingira ndo kama haya.
Ah.
Karibu babu.
Mwanangu ushajipata.
Mwanangu.
Kwa hiyo hali.
Mbona shangaa sana?
Kwa mimi mwenyewe mwanangu nilikuwa najua kwamba mwanangu kamjengo kadogo kadogo, bonge la kamjengo. Sasa Mungu akupe nini rafiki yangu kwa hii hali?
Mjengo wapi hapo? Unaona mjengo mkubwa hapa ndo ninapoishi ndugu yangu.
Eh.
Tukae.
Ah.
Tukae.
Bonge la kambangalao mwanangu.
Funi nisahau kuzima skrini. Hapa mimi ndo ninapokaa kwa mazingira ndo kama haya.
Ndio. Ndio ndo nyumbani.
Kwa nadhani wewe unaweza ukakaa hapo ukatulia.
Ah, kiukweli mwanangu nimefurahi, mazingira nimeona yako safi.
Ndio.
Sina wasiwasi.
Basi mimi nitakuacha hapa.
Ndio.
Sawa. Kuwa makini sana na vijana, labda marafiki wengine unaowaleta vibaka nini.
Baka baka.
Si unajua anaweza kukuzunguka. Bwana mimi nina dem nini mimi. Nataka nikapigie humo.
Eh.
Unamwachia nafasi anafanya kwake naye. Sawa.
Ah, wewe mwenyewe unanijua mambo yangu.
Ndio.
Mimi kwanza sigara sivuti, pombe sinywi.
Mama makali.
Mambo yangu tunajua mimi.
Sketi.
Kidogo lakini sio watoto. Unajua?
Upeleaji.
Ah, mambo yangu. Na yenyewe sio sana lakini kidogo kiasi fulani.
Nakujua sana. Na penye na wewe upunguze bana. Sio ugeuze bana hapa. Hapa ndo sasa hapa niwe naingiza bana, natoa huyu naingiza huyu.
Amna. Kwa heshima ulionipa mwanangu. Unajua watu wachache sana kujipa heshima kama hii. Sana.
Mimi nimekuchagua wewe kwa sababu nakukubali, hujawahi kunifelisha.
Sasa hivi unapotaka kuondoka wewe ukienda sasa hivi. Nataka nipige deki mwanangu hapa za msingi.
Pangae.
Full homo.
Na kuhusu kwanza watoto nao wangapi?
Niheshimu. Ah, watoto mwanangu wapo wengi. Igunguli na mtoto. Alafu wapi pale kawe kubua asije kubua pale.
Ndio kubwa pale.
Eh, Makonge pale.
Nakumbuka na kuona nne yule dada yule alikuwa na
Ah, mwai boda. Usiongee sana nakujua.
Oa sasa mimi ngoja nibadilishe nguo chapo.
Eh.
Si unajua boda nimemwacha nje.
Haina shida. Hamna shida.
Poa.
Mimi ni mzangu sasa nataka nipige deki hapa. Nipige deki baadaye. Full homo.
Pangae.
Panang'aa, alafu msajia mambo yangu yale. Msafi nini? Msafi FC.
Na feni ipo.
Ah, fresh. Nishaiona. Ah, hapa vya komisi hamna sasa hivi.
Wala usiwaze. Shida baba.
Haya poa. Ah. Oya. Hapa nilijipata kuna deki. Ujisikie Masunga kajipata ndio hivi. Ukisikia oh geto la Mungu.
Wewe Masunga.
Oi.
Nadhani mimi nimemaliza.
Mwanangu niko nafanya usafi.
Sawa. Kama unafuta futa.
Mambo yangu haya.
Kawaida.
Usafi ndio kila kitu, unajua.
Nakuamini sana. Sasa mimi ngoja nitembee.
Unatembea? Sasa mwanangu kiukweli. Ah. Ngoja kwanza nikwambie kitu. Kiukweli kwenye hii swala simwachie Mungu. Sio Mungu tu. Yaani mizimu ya ukoo. Ya mzee Masunga, si Ruduka, si na nani huko.
Mizimu.
Wazee wote, wale wazee si sema wakurungwa wote uwe nao wewe.
Wewe tatizo lako babu, naamini sana mizimu.
Ndio kila kitu mwanangu. Unajua?
Unafeli. Mimi namwamini Mungu tu babu. Sawa.
Sema nini babu? Usiongee sana. Mwai boda.
Mimi ngoja nitembee.
Haina noma.
Sasa.
Eh. Unajua kumaliza ukiweza kuongea wewe.
Mchana mwema sasa.
Au sio? Fresh.
Poa.
Eh. Hajafika bindu ndogo.
Haya, kuwa makini sasa.
Haya sawa mwanangu. Haya ndio mambo sasa. Sasa hivi ukisikia anakinukisha. Simu moja tu demu, simu moja tu mtoto. Masunga manga jipata kudadeki.
Biashara huu usipopanga mapema utakufa na njaa.
Unaenda?
Hivi ya dada, biashara leo unaionaje jamani? Yaani wateja hamna. Toka asubuhi bado sijauza hata kuku hata moja ndugu yangu. Yaani hapa sija. Maisha ndo haya ndugu yangu. Usipopambana na wanaume ambao wateja wenyewe hata watokei. Biashara ngumu. Karibuni wateja jamani, karibuni zangu. Mchicha wa leo leo.
Asante mambo.
Mambo. Poa, vipi?
Upo mama, nakuona mama mishemishe tena.
Karibu. Nipo kama kawaida yangu kwenye mchicha.
Kuchoki.
Nachokaje kwa mfano, hii ndio inayoniweka mjini.
Haya mama.
Mshako leo mzuri.
Ndugu yangu mimi nadondoshaga sasa. Karibuni, maana huyu namjuaga shilingi wale leo 100 100 tu.
Asante. Ni mzuri?
Ni mzuri ila sikopeshi leo.
Ushaanza.
Hamna mkopo.
Nitakuletea jioni shoga yangu.
Sikopeshi, rudisha hapo mchicha wangu.
Shoga yangu na wewe sioni tu mume wangu akirudi nakupa.
Hapa hakuna mkopo. Rudisha hapo si. Mnako gani? Ameenda kazini wapi? Naomba hela yangu.
Nitakuletea. Sasa shoga yangu na wewe ni unielewe ninavyokuambia. Wewe mtu gani sio muelewa mwenzako?
Nimeshakwambia sikopeshi. Kwanza si unakumbuka kama nakudai? Naomba hela yangu.
Nakumbuka shoga yangu. Nakumbuka.
Naomba hela yangu dadangu, sikopeshi.
Nakumbuka na nitakuletea jioni hela.
Naomba hela.
Nitakuletea jioni na wewe shoga yangu.
Sikopeshi.
Mume wangu hayupo.
Nimeshakwambia sikopeshi.
Akirudi tu shoga yangu nakuletea.
Najua mume wako yupo kilabuni huko.
Wewe unajua maisha ya mume wangu.
Kisha hapa.
Mchicha tu wa 200 ndio kwa unanifoka. Mpaka unanijazia nzi watu wote wajue kama unanidai 200 au vipi?
Hey, mama wewe kwangu haikuhusu.
Hivyo na kiti mama. Kwanza sikiliza nikwambie shoga yangu.
Wewe unazo.
Sawa? Nisikilize kwa umakini.
Ongea na kusikiliza.
Nilikuwa nakutafuta tu, si kama sina pesa kununua mchicha, pesa kununua mchicha ninao. Isipokuwa shoga yangu nilikuwa nakutafuta kwenye target zangu. Mmoja, mume wangu kwa nini siku ulikuwa unamtaka?
Hey! Mume wako gani?
Uliza.
Mume wako mwenyewe mlevi.
Nilikuwa nakuuliza mume wangu kwa nini ulikuwa unamtaka?
Mwanaume wa kujikojolea ni mtoto wa kazi gani?
Tena sikiliza. Kama alikuwa kujikojolea ulikuwa unamtaka, shoga yangu nisikilize.
Sina shobo na mume wako. Mama, huu mchicha wa kwangu.
Mama cheza unapochezaga pande zangu usicheze usikie. Ndo nishakwambia.
Naomba nenda, ondoka, mjua kama ni chapope.
Utoke. Usinifuatilie maisha yangu mume wangu, umesikia?
Kazi kujikojolea barabarani amelewa.
Maisha yangu na mume wangu haya yakuhusu wewe, jua kuletea pesa yako jioni, muangalie hivi.
Ondoka, sikopeshi hapa. Kwanza langu.
Kama ulikuwa unataka nichukue mtoto wako ungesema tu.
Pesa maijala. Ondoka.
Muangalie kwanza. Sura mbaya.
Mwanamke gani? Pombe tu.
Nimeshakwambia maisha kufuatana na mume wangu.
Nenda, sitaki shobo.
Maisha kufuatana na mume wangu ukome.
Sitaki shobo. Hey! Na utajibeba mwaka huu mpaka useme.
Wewe mchana wewe. Wewe. Wewe.
Nenda.
Wewe.
Mwanamke mwenyewe ukitembea kama unarudi nyuma. Umekondana kama mbwa. Nenda na mume wako nyuma.
Shoga yangu.
Ondoka na sikukopeshi. Koma.
Ilo mwanamke ujiani huna haya.
Nenda. Acha pombe tu. Kazi kutiana nuksi tu.
Kwanza mtizame sura yenyewe.
Asubuhi asubuhi nuksi. Koma kabisa. Kelele kelele ng'ongo ng'ongo ng'ongo. Kwa mwanaume gani? Mwanaume mwenyewe asubuhi pombe, mchana pombe, kila siku pombe, kuamkia kilabuni tu. Baba kwanza hela yangu. Kesho asubuhi napata hela yangu. Asinichanganye.
Wewe ndio, hebu lia hivi una matatizo gani? Hebu lia wewe hivi leo we nyie mmekufa humu au wewe? Aro aro, mke wangu wai basi, mimi nina njaa najua hili au nikaliuza hili ila kweli wewe usirudie kimya wewe ya wewe achana nalo hili wewe ya pega mnada hili.
Ndio hivyo kama nilivyokuambia. Yaani maisha ya sasa hivi.
Sawa sawa. Mimi nafikiri kwanza kuhusiana na lile dili la kwa yule mzee kule ulikuwa niambia lile la kujenga. Umeona? Unaonaje kwanza tupige ile kazi?
Sawa, tupate ile hela alafu tuangalie jinsi gani tunaweka ili mchakato sawa.
Nimeanza kupata nguvu.
Sasa mimi nafikiri kwa swala lako haina shida. Lakini mwanangu, unajua sasa hivi hela ni changamoto. Kwa nini tusipige kwanza lile dili la kule la kujenga tumalize sawa, tusanye ile hela alafu ndio tuje tufanye mpango.
Swala la kujenga sawa, mimi nimekuelewa kwa sababu sasa hivi maji ni mengi, kujenga na nini inawezekana, lakini mimi nilikuwa na wazo moja. Wewe unaonaje tusianze kusambaza mbolea vijijini?
Sasa wewe masiara.
Tukawa tunawauzia watu.
Wewe sio bwana shamba.
Lakini mimi shoga yangu ndio hivyo.
Ndio kama kumchamba kabisa.
Shoga yangu maana mimi kaliniuma. Kulikuwa kuna haja gani ya kwanza kunijazia nzi pale? Kwa yeye kama alikuwa hataki kunikopesha mimi angesema tu, dada sikopeshi. Nikajua kingine. Acha kunijazia nzi.
Wewe vile shoga yangu ni vyake vile.
Nini? Kama ni vya kwake shoga yangu ndo kunijazia nzi na kumuingiza mume wangu. Haya mume wangu alikuwa anamhusu nini? Mwenzao kama unaponijua friji yangu aligandishi. Haka si.
Shoga yangu ni vyake vile.
Hata kama ni vyake.
Oh mama, usio kaniamshia na mimi popo hapo.
We. Haya dada, ngoja mimi nikatafute mboga nimpikie mume wangu.
Basi mama, usio kanichamba na mimi, nenda kampikie mmeo.
Sasa wewe kulikuwa kuna haja gani ya kwanza kuniambia maneno kama hayo?
Kampikie mmeo kwanza.
Baadaye tutaonana, ngoja nikatafute mboga nimpikie mume wangu.
Jamani, matatizo gani? Basi ufanye uwai mama yangu mimi. Nitakuwa nakunywa pombe taratibu. Ehe. Wewe mke wangu, hebu shika, weka hapo. Shika, shika. Weka. Mke wangu, mbona sasa umerudi mikono mitupu?
Bemba.
Nataka kula, nina njaa.
Wewe acha tu mume wangu, yani nimechoka. Unajua kuchoka? Nimechoka mume wangu. Afu nilipoenda kuangalia mboga nimekosa. Mama Juma kaninyima mboga kunikopesha mume wangu, sina pesa.
Sasa wewe mke wangu, tunaishije hapa? Leta chakula.
Sasa mume wangu mimi tena unaniuliza tunaishije?
Leta chakula sasa nini?
Sasa wewe ndo akuniuliza mimi tunaishije au mimi ndo nikuulize mume wangu leo tunaishije?
Leta.
Mimi nimekosa, nimefanya mbinu zangu nimekosa.
Wewe usinitibue. Mke wangu usinitibue. Nataka
Sema tutibuane, sio nikutibue, sema tutibuane. Hivi mwanaume humu ndani ni nani? Ni wewe ni mimi?
jana nimekupa shilingi ngapi?
500.
Chenchi.
Chanchi gani kwa 500? Matumizi gani ambayo naenda kutumia 500 ibaki mume wangu? Hivi wewe mwanaume mbona unanitesa mimi wewe?
Sijaona chenchi ndani. Wewe mwanamke, ifikie hatua tuheshimiane.
Mimi nakuheshimu mume wangu.
Mimi wewe ngoja, nimekopa 500 nimekupa. Rudi sasa kalete mboga. Mama kalete mboga. Humu ndani nataka kula, mimi si mumeo.
Mume wangu mimi nimenyimwa mboga huko nilikoenda. Hataki yule mama kunikopesha kwa sababu tuna hela inadaiwa wiki nzima tena mume wangu hatujailipa. Hivi unafikiri hataki? Na yule mama ndo nimemzoea mimi kumkopa, nafanyaje?
Sasa wewe mke wangu, kwa hiyo mboga unaleta ule. Kwa hiyo mimi sili chakula sasa, nina njaa. Sasa wanalima.
Mume wangu mboga nimekosa, nimenyimwa sokoni, nimekataza, yani hamna mdada hataki kunikopesha.
Wewe.
Kuna hela anao nidai wiki nzima mume wangu hatujapeleka kulipa.
Tatizo unajifanya wakishtua kwa jirani, mbona analima mchicha? Nenda kwa jirani uchume mchicha ulete tule mama, mimi nina njaa, nipe na pombe au
Labda tu nikutafute nyingine.
katafute namna mwanamke jiongeze. Wacha mimi mume wako niko hapa, redio imegoma. Katafute mboga upike chakula nile mume wako, au unataka nioe mke mwingine? Naoa mio stars, naoa.
Niletee mke mwingine uone kisanga humu ndani.
Aya, inuka hapo
Kulala kwenye tunalala kwenye kapeti. Basi shika ile redio niende mume wangu
weka hapo, nimeshagoma hilo, hata kule weka hapo. Safi safi. Wewe mke wangu nakupenda. Ndio maana nikakuwa nilitoa shilingi ngapi kwenu? Nilitoa shilingi ngapi?
150,000.
Ilikuwa ndogo, babako nitamuita nimuongezee, umesikia? Safi sana, safi sana. Wewe mama, mimi siondoki, nina njaa na kusubiri.
Usiondoke basi mume wangu nikatafute mboga sawa. Nakuletea mume wangu nakuja kupikia navyokupenda mume wangu.
Alo, ai.
Usiondoke sasa sawa?
Fanya pasa mama basi.
Mume wangu narudi.
Hizi raha nazopewa hivi nikiacha pombe wao watanicheka we. Huyu mwanamke miaka ya Mungu nitakuja kupiga niue. Sema lina ni peti peti ndo tatizo mume wangu mimi chini unajua.
Na mimi tatizo hivi jana kweli nilikunywa pombe. Sawa, hapa nataka niende niuze ile redio. Alafu au ngoja nimsubiri wewe.
Kuanzia leo yule mbwa mimi na yeye basi, kama mkiniona naye nipigeni mawe mpaka kufa, na ukinitaja jina lake hata polisi naenda kushitaki. Yani sitaki mazoea naye, kiufupi kwangu amesha kufa. Sitaki hata ndugu zake, mashemeji, mawifi chafuta wote nawaona nuksi, wakae mbali, shobo sitaki. Nikiona hata sura lake kicha.